Na mtu atasema, oh, wale wanaenda Ikulu wanapeleka tumbo yao. Nyinyi mmefika hapa bila tumbo? Nani amefika hapa bila tumbo? Nikienda Ikulu naenda na tumbo. Na nikipata kitu naweka ndani, ingine naletea watu wangu. Nimeleta barabara mbili, nimeleta masoko, nimeleta mahousing, na pia vile mtaenda nyumbani kununua chumvi. So shida iko wapi? Nikiitwa siku ingine niende ama nisiende? Hatuwezi kuwa tu watu wa kufuata watu kiholela. We are saying kiti ya PresidentRuto, we are not negotiating with that one. Hiyo iko huko juu, yeye amekalia. Lakini vitu zingine hizi kuanzia kwa deputy mpaka ukija kwa maminister zitakuwa vacant. Sisi hatuwezi kuwa tu tunajaza kikapu ya watu wengine. Tumejipata kwa opposition by bad luck. So mimi siwezi furahia opposition because nobody, hata wale wengine watakapokuja with their movement, their sole agenda is to form government. Na kama huwezi form government through the door, hata kama ni dirisha ingilia. Wewe ingia ndani, si tumeruka tuko ndani, wale waliokuwa, Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa mbele. Tumedisplace wao, hiyo masahani yao tunachukua, tuko hapo, tumeanguka nayo. We are in government. Na si tafadhali, si tulitembea na Raila, tulikuwa tunatafuta opposition. What were we looking for? Na sasa vile tulishindwa through the main door na tumepata mwanya kwa dirisha, tuingie ama tukae nje? Si tuingie. Tukiingia stima inaingia, barabara zetu ziundwe, ingine tutajua mbele. Na hata huko mbele tunasema kama sisi watu wa magharibi hatuwezi kupata president in 2027, deputy. Deputy hatuwezi acha. Number 2, tutaenda kuzungumza katika bunge kwa sababu mahakama imezungumzia mambo ya funding model hii ya universities and colleges and all that. Tunataka tukue na model ambayo wazazi wanakubaliana nayo, and also at the same time tuhakikishe kwamba whatever we do as leaders resonates na wale watu ambao wametuchagua. Lakini mimi nasema hata wagavana waache kutupiga vita. Tuko na pesa kidogo ya barabara, wametuendea kotini. Pesa kidogo ya KeRRA, we use it to maintain tu barabara ndogo ndogo hapa. Kwani hata wewe unapiga ugali unagawa tu watu wanakula na wewe unabaki hivyo? Pesa ya KeRRA kidogo kidogo na hii ya CDF ya wananchi hii waachane nayo. So that sisi wabunge tukija, because it is easier for you to reach me than reach the governor.
Kwanza kushukuru the Supreme Court for the ruling ambayo ilitoa ya kuendorse mambo ya CDF. CDF ndio inafanya maisha ya mtu wa chini, ama ndio pesa ambayo inafanya pesa inafikia mwananchi wa kawaida. Ndio inafanya pale tunapata bursary, ndio inafanya pale tunapata mambo ya infrastructure kwa mashule. Na leo nataka nishukuru the Supreme Court kwa ile ruling ambayo iliweka ili ya kwamba CDF ndio the fund ambayo it's being felt on the ground. The new model funding. Tunataka kusema ya kwamba tunataka HELB ikue ipatiwe nguvu, and we don't want any more funding yoyote ambayo inakuja. Tunataka watoto wakienda katika chuo kikuu, ile program ambayo ilikuwa ya kuwapatia, kuwalipia na kuwapatia hao pesa through HELB loan without discrimination, that is what we call for. And we want to ask the government of Kenya, as the court ruled, that ya kwamba the mambo ya new model funding is unconstitutional, and that is what we stand for. We don't want any other amendment the way they did with the SHA, with the NHIF. We want to go to where we were before.